Ni katika kijiji cha Kiogoro, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Nakutana na familia yenye huzuni tele, familia yenye uchochole zaidi. Je, kipi kinachangia umaskini huu? Ni asubuhi na mapema, mwendo wa saa 2 asubuhi, na wasiri katika familia hii yake marehemu Daniel Ongeo, wanaotayarisha kiamsha kinywa katika chumba duni wanachokita jikoni. Taswira inayojengeka machoni pangu ni shida na machozi chungu nzima. Kufika hapa, ninakaribishwa na mama mkarimu kweli kweli, mama anayeonekana mwenye machozi na mawazo si haba. Anatukaribisha nyumbani mwake. Hali iliyopo pale si hali. Hali hii inanifanya kutokwa na tone la jozi. Kwanza kabisa, mama huyu anapiga dua kwa Mungu. Mawazo yangu yangali tu kwa kile nilichokipata katika nyumba ile yake Mama Francisca Nyanchama na watoto wake. Nyumbani pale anakifungua mimba wake Walter Isaboke ambaye ana miaka 30 na hajiwezi kwa lolote wala chochote. Kijana huyu ameugua ugonjwa huu kwa miaka takriban 15 ambayo imekuwa yenye shida na machozi kwa familia.
Jina langu ni Francisca Nyanchama Daniel Okeo, ndio alikuwa bwana yangu, sasa ameaga, watoto sita. Sasa hawa watoto, mtoto wa kwanza amegonjeka, lakini alikuwa anasoma akafika form 4, akafanya mtihani akapita. Sasa kuja nyumbani akaanza kuonekana kama amekuwa mlevi. Sasa nikaanza kushangaa hii ni nini? Kwa maana baba yake siku hiyo hiyo ndio baba yake alikufa mwaka huyu 2005. Sasa nikaanza kushangaa ni nini hii, ngang'ang'ana kumpeleka hospitali, nimejaribu hata saa hii nimekuwa sielewi mimi mwenyewe. Kwa maana huu ugonjwa umenifanya nimekuwa maskini, nimekuwa bubu. Sasa sioni mahali inatoka na mahali inaenda.
Anavyosimulia mama huyu, ni ugonjwa si tu kwa mtoto wake Walter, bali ulianza na mumewe, baba wa watoto hawa, hadi ukachangia kifo chake. Pia dalili zimeanza kuonekana kwa msichana wake wa pili, hii ikibakia kitendawili kikubwa kwa mama huyu.
Wakati nilianza kupata
Like sasa ni nani na nani ndio labda nasema kwa hii familia sasa.
sasa mama mkwe alikuwa kama huyu,
Alikuwa kama huyo.
na baba ya huyu alikuwa kama yeye.
Pia yeye aligonjeka miaka ngapi labda?
Aligonjeka miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8, lakini nimetoka mbali.
Kwa hivyo hii miaka 8 ukuje uongeze 20, karibu miaka 30 hujatulia, ni ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa.
Sasa ni ugonjwa. Mimi sina wakati na raha. Niko na huzuni kila wakati, niko na huzuni kila wakati. Sasa.
Hali hii imewafanya wanakijiji hata marafiki kuwa mbali na familia hii. Ni shughuli ya kila siku kumleta na kumrejesha kwa nyumba ndugu huyu. Ni kazi wanaoifanya kila kuchao pasiwe na yeyote wa kuwasaidia.
Hapa iko sawa. Mchoriga.
Ugonjwa huu umekuwa ni kero sana kwake Walter, anavyosimulia jinsi anaumwa na dawa anazotumia ili kutuliza maumivu hayo.
Mifupa inaniuma, hata miguu inaniuma. Unaona nikivaa viatu inatoroka, sijui kwa nini, hata mikono inatoroka, sijui kwa nini. Hata chakula nikikula Nakula peke yangu hapo awali.
Ombi sasa ni kwa serikali iweze kufika familia hii karibu ili kuipa usaidizi wa kipekee.
Kwangu kwa viongozi katika kijiji hiki, tunaye mzee ambaye ni Walter Obare Mochache, anajua huyu mama vyema. Ninamuomba atafute timu yake. Tuko na governor na deputy governor. Tuko na county rep. Tuko na mbunge wa Nyaribari Chache, Mheshimiwa Saidi Chanda. Tafadhali uje kwa boma hili tukiwe na wewe, nikutembeze kwa maboma vile watu wanateseka. Hao watu wengine unasaidia, mama kama huyu ndiye anafaa asaidiwe.
Kutoka hapa Wessy TV tunasema Mwenyezi Mungu aitunze familia hii kwa pendo lake kila wakati. Ili kusimama na familia hii, unaweza ukatuma chochote unacho kwenye nambari 0112351040. Jina langu ni MC Wessy. Zidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Wessy TV.